Mambo vipi? Hii ni Zaleo TV. Kila siku tunakuletea update na habari zote ambazo zinakuwa zina happen sehemu zote za dunia na ulimwengu mzima. Sasa leo ni lile tukio la Rayvanny Homecoming Tour ambayo itafanyika katika uwanja wa Sokoine uliopo katika jiji la Mbeya. Kila siku tulikuwa tunakupa update, tumepiga interview na Rayvanny, yote ambayo yalijiri Rayvanny aliweza kutujuza, lakini leo tupo moja kwa moja katika Sokoine Stadium kukuletea matukio yote ambayo yatakuwa yana happen kipande hichi. Niko na wadau mbalimbali, maandalizi yanaendelea, jukwaa ndo kama ambavyo mnaweza kuliona, watu wanaendelea kumiminika, watu shazi. Nadhani tutatarajia mambo mazuri sana kutoka kwa Rayvanny pamoja na uongozi mzima, bila kusahau atakuwepo Diamondplutnum, atakuwepo Nyandu Tozi, Hizo Business na wengine wengi sana. Endelea kuwa nasi, kuwa karibu nasi kuendelea kupata update na habari mbalimbali tukiwa hapa hapa Sokoine katika uwanja huu wa mpira, tukiwa tunaendelea kusongesha kuangalia the way jukwaa ambavyo linaendelea, matukio yanaendelea poa sana. Kama sasa hivi jukwaa liko mubashara kwa ajili ya kuendelea kupata matukio mazuri yote ambayo yatakuwa yanaendelea kuhappen, na hii ni Zaleo TV. Tutaendelea kukupa update mbalimbali na habari zote ambazo zinakuwa zinajiri. Tutaendelea kupiga story na wadau kuhusiana na time gani wameweza kufika, mambo gani ambayo yanazidi kuhappen kipande hichi. Endelea kuwa nasi na hii ni Zaleo TV. Ngoja tupige story hapa na mmoja kati ya mtu wa usalama ambaye ameweza kufanya swala la usalama liweze kuwa poa sana toka mapema sana siku hii ya leo tarehe 25, siku kuu ya Christmas, ambapo tunatarajia kufanyika moja kati ya event kubwa sana. Kiongozi, habari? Habari kiongozi. Kwema. Pole na ulinzi.
Salama.
Tunatarajia mambo mazuri sana kutoka kwa uongozi wa Rayvanny Vanny Boy katika hii tour ambayo inatarajiwa kufanyika leo tarehe 25. Poleni sana kwa kuimarisha ulinzi. Nadhani toka asubuhi mpaka sasa hivi naona arrangement imekaa poa, watu wamekaa poa, nadhani kila kitu kiko poa sana. Changamoto gani ambazo mmeweza kuzipitia toka asubuhi mpaka muda huu ikiwa kama viongozi wa usalama katika eneo hili la Sokoine?
Usalama kwa saizi kwa kweli wananchi kweli wanauelewa kidogo. Lakini bado tunaendelea kuimarisha vizuri zaidi.
Kwa hiyo unatarajia leo hali ya hewa itakuwa ni shwari na utulivu utakuwa ni wa hali ya juu sana.
Kabisa, mali zao wananchi wote watakuwa salama.
E bana, huyu ni moja kati ya kiongozi ambaye ameweza kutujuza usalama katika eneo hili la uwanja wa Sokoine, lakini pia tuna wadau mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria katika eneo hili. Nadhani yote ni kwa ajili ya kumpokea Rayvanny Vanny Boy pamoja na uongozi wake mzima na wasanii wote ambao watakuwepo katika show ya leo. Brother, mambo vipi?
Kama kaa.
Unaitwa nani?
Franci.
Mimi naitwa Jimmy.
Niambie.
Karibu sana Zaleo TV, tunakuletea habari na matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri hapa leo uwanjani katika tamasha bora ambalo halijawahi kutokea kwa Mbeya hii na mikoa mingine yote Tanzania nzima. Umejiandaje kumpokea Rayvanny pamoja na wasanii wote ambao watahusika katika show ya leo?
Full shangwe, nimeroga mvua.
Usalama?
Kama kaa.
Mnawapa shout out vipi viongozi wa usalama tangia asubuhi mpaka mida hii? Nadhani hali ya hewa iko shwari sana, watu wamekaa katika hali ya utulivu. Unawaambia nini watu ambao mpaka sasa hivi hawajatia timu katika viwanja hivi vya Sokoine?
Wawai, leo moto unawaka.
Mvua?
Mvua nimeroga.
Jamaa kashasema mvua imerogwa leo, hakuna mvua. Endelea kuwa nasi moja kwa moja na hii ni Zaleo TV, itaendelea kukupa update na habari zote ambazo zitakuwa zinajiri katika viwanja hivi vya Sokoine. Shout out kwako. Eh bana, tunaendelea kupiga story na wadau mbalimbali. Hapa tumefika, kuna moja kati ya kijiwe tumekutana na wadau, kuna mshikaji ameshika gita, dhahiri ataonyesha kwamba ni mtundu wa gita ama inawezekana atakuwa ni msanii. Oa, ni aje bro?
Fresh na kuaje kaka?
Mishe vipi?
Poa poa.
Harakati?
Safi tu.
Tulipiga interview na Rayvanny, alituambia moja kati ya kitu ambacho wanakiplani inawezekana atakuja kuwakomboa wasanii wengi wa Mbeya kama yeye alivyokuja kukombolewa na Chibu ama Simba.
Yes.
Diamondplutnum. Mpaka leo hii tunaona mtoto wa Mbeya anaonekana Wasafi.
Yeah.
Tisha sana mwanangu.
Nakubali sana kaka.
Moja kati ya tamasha la kipekee kuwahi kutokea Tanzania. Nadhani Tanzania halijawahi kutokea tamasha kama hili. Tamasha lifanyiwe bure, tamasha liwe lina wasanii mbalimbali kama wakina Hizo Hizo kavunja ratiba yake ya show ya Mr Christmas, amekuja Mbeya kufurahia na kushiriki na wanaye. Lakini naweza tukasema ni moja kati ya tamasha la kwanza kuwahi kutokea Tanzania. Unalizungumziaje tamasha hili?
Mimi kwangu naona kama ni kitu cha ajabu sana kwa sababu sawa kuna show nyingi zinapita hapa lakini ni maajabu kwangu kwa sababu nimeona nje kuna watu bado wanazidi kumiminika hapa na ndani pia kuna nyomi la watu. Kwa hiyo ni maajabu kwangu mimi hapa.
Unazungumziaje ujio wa Diamondplutnum? Kwa sababu Diamondplutnum ni moja kati ya wasanii wakubwa Tanzania wanaoiwakilisha Tanzania vilivyo, lakini imepita muda mrefu sana Diamond hajaweza kuja Mbeya ama kutimba Mbeya katika show yoyote ile. Unazungumziaje katika hilo? Na leo hii Simba kashatia timu mpaka sasa hivi yuko Mbeya.
Mimi kwa hilo mimi sina kuongea, siwezi kuongea mengi sana ila namshukuru sana kwa sababu najua amejua umuhimu wa Mbeya nini, kajua umuhimu wa vipaji vya huku na ndio maana naona amekuja kuangalia ni kitu gani afanye kwa huku pia.
Mondi baba, unakaribishwa Mbeya. Tutapiga story na wadau wengine nimekutana nao hapa wamechili, aisee, sio kwamba hawana mizuka, no, wanafikiri wanasubiri time ifike ili vibe lao waweze kulionesha. Ni aje wazee?
Sio kali bamdo.
Kama kawa.
Naomba wazee wajitambulishe, then nitapiga nao story mbili tatu, mambo mengine yataendelea.
Ah, ongea na huko.
Ongea nayo.
Maswaga hapa.
Shane Star. Ongea.
Kama unavyojua wasanii lazima wawe wana usanii wa kutosha. Mwanangu nyewe ni wasanii?
Eh, bamdo. Ndio.
Jamani, wasanii ni moja kati ya vitu ambavyo inawezekana leo hii katika show, kama sio leo au muda mwingine, Diamondplutnum anaweza kuja kuwakomboa jamaa wengi waliopo Mbeya. Kama hivi ameweza kumkomboa Rayvanny, Vanny Boy anaweza kung'ara katika TV ama katika brand ya Wasafi. Kwa hiyo unatarajia mengi mazuri, tutapiga story na wadau. Kwanza wadau wamelionaje tamasha hili, wamelipokeaje? Mpaka sasa hivi ni mapema sana, wamekuja kuonesha mwitikio katika show yetu ambayo tunatarajia kuifanya leo hii. Vanny Boy, welcome Maskani Mbeya City.
Yani in short kwamba tunahamu sana na show ya leo kwa sababu kama wengine hapa tuko tangia saa 3 asubuhi mpaka sasa hivi ni saa 10 tunasubiria wanaseti mambo, muziki unafungwa. Tuna hamu ya kuona wasanii wetu ambao wana perform. Tuna hamu ya kuona wasanii waliotoka mjini Dar es Salaam wana perform. Hivyo tu tusherekee siku yetu ishe vizuri. Tuna hamu sana na show ya leo.
Vipi kuhusiana na usalama toka asubuhi mlipofika mpaka time hizi, dalili za usalama mnazionaje?
Usalama kwa hapo uwanjani ni wa kutosha sana kwa sababu tunaona kuna askari, kuna soma JKT gadi. Pia watu kiukweli Mbeya imeelimika kwa sasa, hamna vurugu ambazo zinaweza zikatokea kwa sababu watu wameshaelimika sasa hivi, hamnaga upumbavu, maisha ya kizamani yashaishaga yani.
E bana, huyu mwanangu ni msanii lakini leo atatujuza mengi sana. Kama sio mengi anaweza kutujuza kiuchache tu. Mwanangu ni msanii anafanya sanaa Mbeya, lakini Mbeya imekuwa ni moja kati ya majiji ambayo show zake ni adimu sana. Unakuta show zinakuja zinaenda Sumbawanga, show zinakuja zinaishia Iringa, nyanda za juu kusini. Mbeya kuna nini mpaka show hazifanyiki Mbeya?
Yaani hiyo hali inatokana kwamba yani Mbeya ina historia kwamba ni mji ambao una vurugu sana. Lakini hapana, unajua kila kitu kina mabadiliko, hamna hali ya kuzoeleka kila siku. Mbeya ishabadilika, watu wa Mbeya sasa hivi wana maadili kiukweli, usalama wenyewe, askari wenyewe wanafanya kazi nzuri katika jiji letu hili. Kwa hiyo watu wameelimika. Uwizi, ubakaji nini, matukio yalishaishaga. Ila Mbeya zamani ilikuwa kweli inatisha, watu walikuwa wanaogopa kuingia Mbeya. Ila sasa hivi wasanii kibao wanakuja na tupo tayari kwa show muda wowote, wasanii waje tu.
Kwa hiyo inawezekana show hii imekuja Mbeya kutokana na uongozi mzuri wa sasa hivi na usalama umeweza kuimarisha kiuzuri zaidi, hatimaye mpaka mzee baba Simba na Rayvanny Boy akaamua kuwakusanya wenzake kusema kwamba mashikaji twenzao Mbeya, Mbeya amani ipo, Mbeya wanetu wanatupenda, wanetu wanatusapoti, kama vipi tutie timu.
Yeah, hilo nalo pia lipo kwa sababu mi kama msanii siwezi nikasema naweza nikaenda sehemu ambayo ina vurugu, najua kabisa pana vurugu, nikaenda pale nikaweka hela zangu, nikaandaa show afu najua pale mieyusho. Maana yake najua pale ambapo sitapata chochote kile, zaidi zaidi napata tu hasara, afu show yenyewe haitakuwa nzuri. Kwa hiyo hao wenyewe pia wameona kwamba sasa hivi Mbeya ni ya amani, Mbeya ni nzuri. That's why mambo kama haya yanatokea na ndio maana kuna show ya bure. Imagine kwamba ingekuwa hela hawa watu naoona wote wangekuwepo pia, ni bure pia, na hawa watu naoona ni wachache, bado watu wanazidi kuingia. Sasa hivi muda bado, ila watu tutakuwa ni wengi sana nini.
Mwanetu anatuambia tunatarajia kupata nyomi zaidi ya hili lilipo sasa. Nyomi limeweza kuongezeka sasa hivi, watu wamejaa, watu wa kutosha, usalama uko wa hali ya juu. Lakini tukiangalia wasanii wengi wa Mbeya wamekuwa wana changamoto ya kuweza kupenetrate na kutoka Mbeya kuweza kufanya collaboration na wasanii wakubwa. Labda ili mwanangu unaweza kalizungumziaje katika hilo, kufanya collaboration na wasanii wakubwa ama nyinyi wenyewe kuweza kutoboa? Changamoto kubwa ni nini hasa wasanii wa nyanda za juu kusini? Media zio support, nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnabadiana au inakuwaje?
Yaani changamoto zilizopo kwa wasanii wa Mbeya, cha kwanza redio zetu hazisikiki mbali, redio za mkoa wa Mbeya, cha kwanza kabisa. Kwa mfano mimi msanii na ngoma yangu inaweza ikawa inachezwa Access, lakini kuna sehemu zingine Access haisikiki, ambako pia kuna watu ambao wanasikiliza kazi za watu ambao wanaweza wakafanya vitu vizuri. Ushaelewa? Kwa hiyo hata hivyo pia management hakuna mkoani Mbeya, watu hawathamini sana sanaa. That's why hiyo inafanya muziki wa Mbeya usionekane una nguvu.
Tumetoka kupiga story na mwanangu Maswaga, mwanangu msanii kutokea nyanda za juu kusini Mbeya, anawakilisha kipande cha Green City. Inawezekana siku moja naye atakuja kupenetrate, atakuja kuwakilisha vyema na kuokoa kizazi cha Mbeya ambacho kinatapatapa mpaka sasa hivi hakijaweza kutoka. Lakini tunaweza kupiga story na mashikaji wengine hapa, wanaweza kutujuza mengi kuhusiana na tamasha hili, kuhusiana na homecoming tour ya Rayvanny Vanny Boy. Kitu kikubwa ambacho ameweza kukifanya ni hichi hapa ambacho kinaweza kuhappen leo katika viwanja vya Sokoine. Ni aje wanangu?
Ndio ile day moja yangu sero akataka kunibigibero na mabero. Digri ya mshapopo na mzuka wa kuang'oa meno.
Tumekutana na mmoja kati ya wawakilishi wazuri katika nchi ya Tanzania, wanangu wa Arusha, watu wenye swaga zisizo za kawaida. Ni aje mwanangu?
Hip hop, hip hop, hip hop.
Mwanangu anapiga hip hop, ni aje wazee?
Full DK, yani ni kweche kweche. Leo tumekuja kuvamia show ya Wasafi. Tunataka tukalishe hii logo. Si ndo tumevurugwa, alafu si ndo nigga from Way Town, nataka tuikuze Mbeya City. Wanasema hip hop imekufa, lakini si ndo tumekuja kuifufua. Tumekuja kuifufua. Yaani tunakalisha wakina Mbeya Boy, wakina Shaolin Master, si ndo tunawanyoa viduku leo.
Eba
Tunakalisha lo, tumekuja kuipua hip hop Mbeya. Mimi nilisepa Mbeya ndo nimelu. Alafu na hasira na Blaza Sugu kwanza.
What up, what up?
Niko na chalangu buma.
Bana, tumekutana na wanangu ambao wanawakilisha mziki wa hip hop. Tunaamini kwamba mziki wowote ama game lolote lile lisipokuwa na ushindani lazima lilale. Wanangu wanakuambia wamekuja kufanya mapinduzi, Mbeya Boy ujiandae. Mbeya Boy chuma, umeambiwa unanyoshwa mwaka huu. Bana, tutapiga story na wadau kutokea Arusha, lakini wamejitoa kidhatiti kuweza kuikomboa hip hop na kuiwakilisha vyema katika jiji la Mbeya. Wanangu, mnalizungumziaje tamasha hili?
Tamasha hili tumelikubali, kwanza ni tamasha kubwa ndani ya Mbeya, afu si wenyewe tunalifurahia. Blaza yetu Diamond kwanza anakalisha Tanzania mpaka Afrika, mpaka dunia nzima. Kwa hiyo tumefurahia show kama hizi. Wana hip hop tunatakiwa tufanye kazi leo. Hamna kulainisha, ni ngumu kubaa.
Oi, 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 ni yes, yes.
Nimekutana na wanangu wa hip hop, labda tutapiga story mbili tatu kuhusiana na mziki wao wa hip hop. Inawezekana Simba anaweza kuwakomboa pia. Mwanangu, nadhani mziki wenu wa hip hop ama mziki wa hip hop katika jiji la Mbeya, kitu gani ambacho kinasababisha usiweze kupasua anga? Naona Chuma Mbeya Boy anafanya vizuri kiaina yake, lakini tunakuja kukuta ni mtu ambaye hana mafanikio makubwa katika kupiga show, katika kuingiza mtonyo kiasi hicho. Tukiangalia wenzetu Kenya wakina Khaligraph Jones, kila siku panapokucha, kila siku wanapiga show. Nyinyi kama mnawakilisha Mbeya mziki wa hip hop, mnadhani changamoto kubwa ni nini?
Changamoto ni hip hop na hip hop milele.
Au sio?
Changamoto kubwa yani ndani ya Mbeya, media kwanza zinafeli, zinapiga viduku sana, ziwakilishi hip hop, ndio maana hip hop inakufa. Tunahitaji media zipambanie hip hop, ipigwe hip hop, hip hop haiwezi kufa. Hip hop ndio imezaa kina Diamond, imezaa kina Rayvanny. Kwa hiyo hip hop inabidi ipushiwe na media. Media zinafeli kwenye kuwakilisha hip hop.
Anyway, jamaa anatuambia media inaweza ikafeli vipi? Unaweza ukatoa ushauri gani kwa media za Bongo ama media za Mbeya, zinafeli wapi ili kuweza kuwainua nyie wanangu wa Mbeya muweze kufanya vizuri na kupenetrate, mkapige collaboration na wasanii wakubwa hapa hapa Tanzania au nje ya Tanzania?
Ndio. Yaani tunachotaka sisi wasanii kama wa hip hop, tunahitaji media ziwe zinapiga ngoma za hip hop, ziwe zinapambanisha hata Bongo Flava na hip hop. Hapo hip hop itakuwa. Lakini kama wanapiga tu Bongo Flava, hip hop haiwezi kukua, itakufa. Ile ita live hata Palestina huko wanafanya, watu wana mitutu wanafanya hip hop.
Bana, mshikaji ana vibe la kutosha. Hilo vibe lote linaweza kuonekana leo viwanja hivi hivi vya Sokoine hapa. Endelea kuwa nasi moja kwa moja kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Zaleo TV. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe kuendelea kupata habari mbalimbali na stories zote ambazo zinakuwa zinajiri hapa Sokoine.